Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa naf'a wal intifa'a wal ifadatu wal istifada al hath ala tamassuki bi kitabillahi ta'ala wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa du'a ila al huda wad dalalati ala al khair ibtigha'i wajhi llahi wa mardatihi wa qurbihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tunaendelea na mfululizo wa darasa zetu katika kitabu cha Al-Wafi, kitabu ambacho ni sherehe ya Al-Arba'in An-Nawawiyya. Na leo kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutasoma hadithi ya tano. Leo kwa taufiki yake Mola tutasoma hadithi ya tano. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhadithu alkhamisu, hadithi ya tano. Ibtalu almunkarati walbid'i, kubatilisha almunkarat. Munkarati kwa maana yale mambo maovu, munkar. Munkarati ni jamu ya neno munkar. Walbid'i na bid'a, mambo ya uzushi. An ummi almu'minina, kutoka kwa mama waumini ambaye Ummi Abdillahi, ndiye mama wa Abdillahi, Aisha radhiyallahu anha, na Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama, amesema Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, man ahdatha, mtu yoyote mwenye kuzusha. Man ahdatha, mtu yoyote mwenye kuzusha, ama mtu yoyote mwenye kuanzisha. Fi amrina, katika jambo letu. Fi amrina, katika jambo letu, ama fi amrina, katika dini yetu. Fi amrina, katika dini yetu. Hadha, dini yetu hii, ama jambo letu hili. Ma laisa minhu, jambo ambalo halipo ama halimo. Fahuwa raddun, basi jambo hilo atarudishiwa yeye mwenyewe. Man ahdatha fi amrina hadha, mtu yoyote atakayezusha katika dini yetu hii, ma laisa minhu, lile jambo ambalo halipo, fahuwa raddun, basi atarejeshewa nalo mwenyewe. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi hii ameipokea al-Imamu al-Bukhari na pia ameipokea al-Imamu Muslim. Wa fi riwayatin li Muslimin, na katika riwaya aliyopokea al-Imamu Muslim, man amila amalan, man, mtu yoyote ambaye amila amalan, amefanya amali, laisa alaihi amruna, hakuna juu yake amri yetu, fahuwa radun, basi jambo hilo atarejeshewa nalo mwenyewe. Alhadithu rawahu al-Bukhari fi kitabi as-Sulhi, anataja takhriji ya hadithi kwa maana wale maimamu walioipokea hadithi katika milango yao na vitabu vyao. Kwa hiyo hadithi hii amepokea Imamu al-Bukhari, pia amepokea Imam Muslim fil Aqdhiya, pia amepokea Imam Abu Daud fi Sunna, pia amepokea al-Imam Ibn Majah fil Muqaddima. Ahmiyatul hadithi, umuhimu wa hadithi hii. Hadha alhadithu, hadithi hii, aslun adhimun, ni msingi mkubwa, min usuli lislami, miongoni mwa misingi, miongoni mwa asili za Uislamu, kwa maana miongoni mwa asli za Uislamu. Wa kama anna haditha, kama vile ilivyokuwa ile hadithi innamal a'malu binniyati, hadithi ya innamal a'malu binniyat, mizanun lil a'mali fi batiniha, ndiyo mizani, kipimo cha matendo, fi batiniha, nje yake. Sawa. Wa kullu amalin, na kila amali, la yuradu bihi, haikusudiwi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa kullu amalin, na kila amali, la yuradu bihi wajha Allahi ta'ala, haikusudiwi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falaisa liamilihi fihi thawabun, basi hana yule mfanyaji wake thawabu, kwa maana hatopata thawabu. Amali ambayo itakayofanywa sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yule mfanyaji wa amali hiyo hatopata thawabu.
Fakadhalika, basi ndio hivyo hivyo hadithu nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallama hadha, hadithi hii ya bwana mtume ambayo tulioisoma, ambayo man ahdatha fi amrina, hii hadithi hii ni nini? Mizanun lil a'mali, ndiyo mizani, kipimo cha matendo. Fi dhahiriha, fi dhahiriha manake nje yake, batin ni ndani, afwan kule tuliposema innamal a'mal binniyat huku juu ahmiyatul hadith, tuliposema hadha alhadith aslun adhimu min usuli lislami wa kama anna haditha innamal a'malu binniyati mizanun lil a'mali fi batiniha, batin ni ndani, batin ni ndani. Yani hadithi innamal a'malu binniyati ndio kipimo cha amali na matendo ndani yake, kwa sababu nia ni kitu ambacho kimefichikana, kwa hiyo ile inapima vitu ambavyo vilivyofichikana. Na hadithi hii fakadhalika hadithu nabii sallallahu alaihi wasallam hadha, hadithi hii mizanu lil a'mali fi dhahiriha, ndiyo kipimo cha matendo fi dhahiriha, nje yake, dhahiri yake. Sawa. Wa kullu amalin la, na kila amali la yakunu alaihi amrullahi wa rasuluhu, haijawa ndani yake amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa kullu amalin, na kila amali la yakunu alaihi amrullahi wa rasulihi, haijawa ndani yake amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, fahuwa mardudun, basi amali hiyo ni yenye kurudishwa ala amilihi, kwa yule mfanyaji wake. Yani kafanya amal, kafanya jambo ambayo haina ndani yake amri ya Mwenyezi Mungu wala mtume, basi jambo hilo mtu atarudishiwa mwenyewe. Wa kullu man ahdatha fi dini, na kila yule ambaye aliyezusha, alianzisha katika dini, ma lile jambo ambalo lam ya'dhan bihi Allahu wa rasuluhu, hajaliidhinisha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ma lam ya'dhan bihi Allahu wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu na mtume wake hawajaliidhinisha jambo hilo, falaisa minad-dini fi shay'in, basi jambo hilo halimo katika dini. Sawa, falaisa minad-dini fi shay'in, basi jambo hilo halimo katika dini. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imamu an-Nawawi, Mwenyezi Mungu amrahamu. Na al-Imamu an-Nawawi ndio katika wanavyuoni wakubwa katika madhehebu yetu ya al-Imamu Shafi'i. Katika madhhabu ya Shafi'i al-Imamu Nawawi ni katika wanavyuoni wakubwa sana, na ana vitabu vingi. Hiki kitabu cha Al-Arbaina Nawawiya ni chake, ana Riyadhu Salihina, kaandika Ladhkari, ana vitabu vingi, ana Majmu' al-Majmu' Sharh al-Muhadhab, na ndio kitabu kikubwa ambacho ndani yake ni kitabu cha Fiqhul Muqarana, Fiqhul Muqarana kwa maana na madhehebu mengine, ama katika vitabu va ikhtilaf kuelezea madhhabu fulani kauli zao zipi. Kwa Imamu Nawawi ni mwanachuoni mkubwa, amefanya jitihada kubwa rahimahullah. Yeye Imamu Nawawi anasema hadha alhadithu, hadithi hii yanbaghi hifdhahu, inatakikana kuhifadhiwa hadithi hii. Man ahdatha fi amrina, hadithi hii anasema inatakikana kuhifadhiwa, wa ishhadahu, na kuitolea ushahidi, sawa, fi ibtali almunkarati, katika kubatilisha yale mambo maovu. Hadithi hii muhimu, Alimamu Nawawi amehimiza watu waihifadhi na ndo waifanyie kuwa ni hoja, waifanyie kuwa ni ushahidi katika kubatilisha, katika kuyajibu na kuradi mambo ya munkar na bid'a. Waqala Ibn Hajar al-Haytami, na al-Imam Ibn Hajar al-Haytami naye huyu bwana amesherehesha hii al-Arbaina Nawawiya, sherhe yake ni kubwa, niito Al-Fathul Mubin. Ibn Hajar al-Haytami anasema huwa hadithi hii qaida, ni kanuni, sawa, min qawaidi al-Islam, miongoni mwa kanuni za Uislamu. Wa a'ammuha naf'an, na ni yenye kukusanya mno manufaa. Huwa hadithi hiyo hadithi ya man ahdatha fi amrina hadha qaida, ndiyo kanuni, min qawaidi lislam, miongoni mwa kanuni za Uislamu. Wa a'ammuha naf'an, na hadithi yenye kukusanya mno manufaa, min jihati mantuqihi, katika upande wa matamko yake ama upande wa tamko lake.
Liannahu, kwa sababu muqaddimatun kulliya, ndio utangulizi wa jumla, fi kulli dalilin, katika kila dalili ambayo yustantiju minhu, hupatikana natija ama hupatikana matokeo, result, hukmun shar'i, hukumu ya kisheria. Lughatul hadithi, man ahdatha manake anshaa, ameanzisha. Anshaa manake ameanzisha. Wakhtaraa, na akavumbua, min qibali nafsihi, kutoka katika nafsi yake, wa hawa, na matamanio yake. Man ahdatha manake mwenye kuanzisha ama mwenye kuzusha, maana yake anshaa, ameanzisha. Wakhtaraa, na akavumbua, min qibali nafsi, kutoka nafsi yake tu yeye mwenyewe, wa hawa, na matamanio yake. Fi amrina, katika jambo letu, manake nini? Manake fi dinina, katika dini yetu, wa shar'ina, na sheria yetu, ambayo alladhi, ambayo irtadahu Allahu lana, Mola ameiridhia dini hiyo kwetu. Mwenyezi Mungu ameiridhia dini hiyo kwa ndio iwe dini yetu. Ma laisa minhu, ile jambo ambalo alipo, manake nini? Manake mimma yunafihi, katika ile mambo ambayo yanakanushana na hiyo dini, manake linakataana, wa yunaqidhuhu, na linatengua ama linabatilisha, au ama la yashhadu lahu shay'un min qawaidihi, ama manake la yashhadu lahu shay'un, hakuna ushahidi wowote wa jambo hilo, min qawaidihi, miongoni mwa kanuni zake, wa dillatihi alama, na dalili zake za kiujumla. Fahuwa raddun, lenye kurudishiwa, manake mardudun ala fa'ilihi, ni lenye kurudishwa juu ya mfanyaji wake, kwa yule mtendaji wake hilo jambo. Libutulanihi, kwa sababu kwa kule kubatilika kwake, wa adami al-i'tidadi bihi, na kukosekana kuzingatiwa. Sawa, na kukosekana kuzingatiwa. Fiqhu alhadithi wa ma yurshidu ilayhi. Sawa, Hadithi hii inafahamisha alislamu ittiba'un la labtida'un, ama alislamu ittiba'un la ibtida'un, Uislamu ni kufuata. Alislamu ittiba'un, Uislamu ni kufuata, labtida'un, si kuzusha, si kuvumbua vitu tu. Warasulul karimu, na mtume mtukufu, mtume mkarimu, mjumbe wa Mwenyezi Mungu salawatullahi wasalamuhu alaihi, hafidha alislama, ameuhifadhi Uislamu, min ghuluwi almutatarrifina. Sawa, min ghuluwi almutatarrifin, kutokana na kupita mipaka. Almutatarrifin manake alladhina yatajawazuna hadda al-i'tidali fi ra'yin au amalin. Mutatarrifina ni wale watu ambao wanapita mipaka katika kiwango cha uadilifu katika rai fulani ama katika matendo. Na ghulu ni kupita mipaka, sawa, Kama walivyofanya watu wa Nabii Isa, wao walimsifu mpaka wakapita mipaka, sawa. Ndo wakasema kwamba Nabii Isa ndio Mungu, wengine wakasema a ni mtoto wa Mungu. Ndo maana kule Albusiri akatuambia daa maddaatuhu nasara fi nabiyihim wahkum bima shita fihim wahkum bima shita madhan fihi wahtakimi wansub ila ma shita fihi min sharafin wansub ila qadrihi ma shita min idhami fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayurib anhu natiqun bifami. Sawa. Kwa hiyo ghulu sana inatumika katika kumsifu mtu mpaka ukawa unapita mipaka, na hii imethibiti kwa wale watu wa Nabii Isa alayhi salatu wassalam, wao walimsifu mpaka wakapita mipaka. Kwa hiyo ghulu ni kupita mipaka, almutatarrifina ni wale wenye kupita hiyo mipaka. Kwa hiyo Uislamu Mtume hafidha alislam, ameuhifadhi Uislamu kutokana na kupita mipaka. Wa tahrif almubtilin, tahrif ni taghyir, kubadilisha ama mabadiliko ya wenye kufisidi, makubadilisha kwa wenye kufisidi. Bihadha alhadith, kwa hadithi hii, hadithi ambayo alladhi, ambayo yu'tabaru, huzingatiwa kuwa min jawami'il kalim, ni miongoni mwa mkusanyiko wa maneno. Jawami'ul kalimi manake ni maneno ya Bwana Mtume kama alivyosema mwenyewe, utitu jawami'il kalim, kwa maana Ni maneno ambayo yanakuwa ni mafupi lakini yana maana kubwa, maana pana. Sawa. Kwa hiyo katika hizo jawamiul kalimi na hadithi hii pia inaingia. Wa huwa mustamaddun, na hadithi hii ni yenye kuchukuliwa ama imetoholewa min ayatin kathira, kutoka katika aya nyingi za Qur'ani, fi kitabillahi azza wa jalla, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Nasata kwa maana bayanat ama dhakarat ama wadahat, kwa maana zimetaja, imebainisha, zenye kubainisha, zimebainisha ama zimetaja ama zimeweka wazi, ala anna alfalaha, kwamba hakika ya kufaulu, wanajata fi ittibai hadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kufaulu ni katika itibai, kufuata hadi rasulillah, mafundisho na mwongozo wa mjumbe Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, duna tazayudin au tanatuin, pasi na tazayud. Tazayud kwa maana zada fihi wa balagha, kuzidisha ndani na kupituka mipaka, ndo maana tazayud. Na tanatu ina maana ya takalluf, kwa maana balagha fihi wa takallafa, kujilazimisha, ndo maana tanatu. Ka kaulihi taala, kama kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah, Suratu Al-Imran aya 31. Sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, basi nifuateni mimi mtume mnifuate, ikiwa kweli mnampenda Mola. Yuhibbukum Allah, mkinifuata mimi Mwenyezi Mungu atawapendeni. Wa qauluhu, na kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema, wa anna hadha sirati, na kwa hakika hii ndiyo njia yangu. Wa anna hadha sirati, na kwa hakika hii ndiyo njia yangu, mustaqiman, iliyonyooka, mustaqiman, iliyonyooka, fattabi'uhu, basi ifuateni, fattabi'uhu, basi ifuateni, wala tattabi'u subula, wala msifuate njia nyingine, wala tattabi'u subula, wala msifuate njia nyingine. Kwa nini? Fatafarraqa bikum an sabili, sawa, zikakutengeni na njia yake. Kwa hiyo watu wafuate njia ya Mwenyezi Mungu ambayo ndio as-sirat al-mustaqim. Hii ni aya ya Suratu Al-An'am ya 153. Warawa Muslim, na amepokea al-Imam Muslim fi sahihi, katika sahihi yake, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, mtume rehma na amani ziwe juu yake alikisema, kana yaqulu fi khutbati, alikuwa akisema katika khutuba yake akisema hivi, khairul hadithi kitabullah, mazungumzo bora ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Khairul hadithi, hadithi bora ama mazungumzo bora ni kalamullah, kitabullah, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wa khairul hadi, na muongozo bora, wa khairul hadi, na muongozo bora, hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndio muongozo uongofu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sharral umuri muhdathatuha, na mambo yenye na mambo maovu, sharral umuri, mambo mabaya ni muhdathatuha, yale yenye kuzushwa. Wa kul muhdathatin bid'a, na kila lenye kuzushwa ni bid'a. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Warawahu al-Baihaqi, na ameipokea pia al-Imamu al-Baihaqi. Wa fihi, na katika riwaya ya al-Imamu al-Baihaqi ziada, kuna ziada ya maneno nayo, wa kulla dhalalatin fi nar, na kila la upotevu ni motoni. Tutafikia hapa insha Allah, Mungu akitupa taufiki tutaendelea katika darasa zitakazokuja. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi as-sabil, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.